Hivi vitu, it's not new in Tanzania, vinatokea mara kwa mara. Na kama kuna kesi kama hizi tatu tunazijua, ina maana kwamba kuna kesi nyingi zaidi tulikuwa hatuzijui, hatuzitambui. Lakini swali ni hili, huna haki hata kama umeibiwa na umedhulumiwa na polisi, huna haki kwenda ukachukua bunduki ukawapiga risasi polisi, alafu ukawanyang'anya SMG, ukaanza kumimina risasi, ukawapiga risasi polisi wengine. This is not how people in a civilized society live. This is uncivilized conduct. And if we all took the law into our own hands, this place would be a place which would be unbelievably, it's already a very difficult country to live in. Let's be honest. Lakini, can you imagine if everybody was going around killing people? It's difficult because the police are not doing their job. What we need to do is we need to agitate and be activists and keep pushing for the police to do their jobs. Umeelewa? Hamza kutimiza wajibu wao.
Kutimiza wajibu wao. Ndio,
Hamza had many options. Hamza angeweza kwenda akazungumza kwenye vyombo vya habari. Leo tungekuwa tunazungumza story nyingine. Sisi tungekuwa tuna agitate, tunataka investigation au polisi wakamatwe, investigation ifanywe. Umeelewa Maria, eh?
ndio,
There are plenty of other ways, and we could have used his case to push for Police Complaints Commission, Independent Police Complaints Commission, na system ya kuwadhibiti polisi, because we know, sote tunaelewa kwamba polisi behave in a way that is illegal. They have extrajudicial killings, they arrest people, wanaweka watu in lockup more than necessary, zile siku 2, ili mradi wanaweza kuweka siku 5 mpaka utoe pesa zako.
ndio,
Mabodaboda driver hapa wote wanalalamika.
ndio, ndio.
Jana nilikuwa nazungumza na bodaboda driver, analalamika, anapelekwa polisi, anasema mimi nikikamatwa na polisi wanaweka ndani siku 3 siku 4, lakini kisha kutoa pesa watanitoa. Kwa hivyo it's a money making, it's a thuggish behavior.
Sawa. Kwa hiyo hiyo ni corruption.
It's thuggish, corrupt behavior.
Yeah.
And the only way to deal with this thuggish, corrupt behavior is for us to pass a law which the government, Samia Suluhu, needs to sit with her people and to pass a law and to set up an independent police complaints commission where wananchi wana
Ambayo sasa tuseme ni tume huru, isiwe tume huru ya uchunguzi.
tume huru na uchunguzi dhidi ya polisi, umenelewa? Kwa hivyo unaweza kulalamika kwa sababu umekwenda police station unakuta mavi everywhere, umekamatwa na polisi, umetiwa lock up, kuna mavi, you complain. Unakwenda police complaints commission, unasema sikiliza, kanivunjia haki yangu ya binadamu mimi, japo kuwa kanikamata, lakini hana haki kuniweka mimi lock up kwenye mavi na
Ndio, kwenye mazingira machafu. Sasa lakini getting back kwa kesi ya Hamza.
anadhalilisha. So I just want to make that clear. There are lots of other ways of dealing with problems, right? You don't take a gun and start shooting people.
Ndio,
That's not how you deal with problems, right? So, issue ya haki ya Hamza, he has no right. Kenda kaua watu. What right do you want him to have, jamani?
ndio,
That was pure self-defense. Kauliwa because they were defending themselves. Jamani, tuwe fair kwenye hili. Swali la dhahabu zake na madini yake, the family has a right to that gold and madini if they can prove zimechukuliwa na polisi. Na hao polisi lazima warejeshe hizo dhahabu na madini.
ndio.
Lakini ishu ya haki yake ya kuishi, right to life, huwezi ukachukua maisha ya mtu mwingine alafu watu unapita barabarani unaripua risasi, alafu polisi wanakuja wana defend, you don't surrender, unaendelea kupiga risasi, you will be shot, my friend, and no one's going to defend you with respect to that because it's a question, it's about utilitarianism. Well, not utilitarian, it's about the good of the majority. You can't go around shooting.
For the greater good, yeah.
The greater good, right?
Lakini kwa hiyo
Kuna swali pia alisema kwamba ili swali la polisi kuchukua familia ya Hamza.
I am extremely, of course I'm extremely sad that polisi wamechukua familia ya Hamza kwa sababu nasikia, nimeuliza around, nasikia mamake Hamza ni mtu mzima sana, ni mgonjwa. That's what I heard. So sijui, I hope wamemchukua, wanamtizama, lakini kwenye mazingira kama hayo polisi wana haki kufanya upelelezi, na upelelezi wao unaanza kwa kuzungumza na familia. Huyu ni nani? Ilikuwaje? Kumetokea nini? Ili kujua mazingira ya ndani yaliyotokea hayo. Kwa hivyo tusiseme, I hope kwamba familia yake haiteswi. I hope familia yake wamechukuliwa ili kufanya upelelezi na kukamilisha, polisi kujaribu to piece together saikolojia ya Hamza, what had happened, na kumaliza upelelezi wake wao. I hope kwamba umewaweka mahali pazuri, yeah? Na hawawatesi. Kama wanawatesa, that is wrong. Lakini kama umewapeleka, wamewachukua ili kufanya investigations, wana haki kuwauliza na kuwaweka pale kwa masaa 24, na hata baada ya hapo wanaweza kuomba mahakama waweke zaidi, nafikiri mpaka masaa 48, whatever, lakini baada ya hapo lazima wawache. Kwa hivyo wafate utaratibu. My point is kwamba wana haki kuwachukua, kuarrest, kuwaleta police station for kuwauliza maswali na kukaa nao kwa masaa 24 mpaka 48, lakini wafate taratibu.
Sawa.
That is my point, na wasiwatese hawa watu.
Sawa.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.